Mbona yaani hakuna mtu anataka kusema unalamba matako ya Diamond kila siku kwa nyuma yake, kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unavyojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari huko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa langu. Umeliona ili baba? Likiota mavuzi na anywa na wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata ya remover pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuli ya eba. Eti ngange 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 Gigy Money asifoliwe. Mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume. Usipende mambo ya kike. Yaani mwanaume baki mwanaume. Hapo wengine najua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta watu bungeni huko. Sikuta mmejificha ficha huko maboto, mabisexual, mtuletee ujinga. Unaongeaje hivyo? Unamwongeaje mwanamke? Yaani umekaa unamuongelea mtoto wa kike, mishipa imekusimama. Unajua mimi, yani mimi na una sauti ya kiume, Mungu akubariki. Tumia sauti kukojoza wanawake, sio kuniongelea mimi, sipendi. Baba Levo sipendi. Yaani iko chombo chopewa, umepewa uelimishe watu, sio uniharibie mimi maisha. Mwenzo nishapitia BASATA, nishapitia BAKWATA, nishapitia COSOTA Baba Levo. Na bado Mungu ananisimamia. Wewe nani uniharibie mimi kwa muda mmoja Baba Levo? Tena ushukuru Oscar alikuwa pembeni akakupaza kichwa mayele. Wewe baba utulie wewe, ukabeti wewe. Wewe baba tulia. Tena mimi mwanzo yani mama Baba Levo sikupendi. Na juzi nimekutana nao najichekesha. Unajua kuna muda tunaongeaga tu mambo yaende kiki. Kiki gani? Wewe unamwongelea mtu vibaya na una kiki? Mbona mimi sitaki kuja kukuongelea jamani mwanamke wake?
To face. Wewe, mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigy kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje, sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo, ni chawa. Anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini, so that is, na mimi sitoweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador. Yangu watoto ni wangu Gigy. Bwana usinipige pigie masimu huku nilipigia makelele. Mimi nasema umesikia Gigy, mimi nimetoa maoni kuhusu watoto wangu. Kwa hiyo sitaki wa kufollow. Sitaki. Tunashare kampuni sasa, kwani mimi nimetoa maoni mabaya? Mimi nimeongea kwamba sasa hujaona wewe ulinipigia simu kuniuliza maoni mabaya. Hatuna tatizo mimi na wewe. Asma sasa ni mpenzi wangu, Mama Ruby anamjua. Na wewe Ukimwongelea Asma unaongelea mtu mwingine tofauti, Marubi anamjua. Wewe bana Gigi. Sawa. Sawa, lakini ina ubaya gani? Sasa wewe unato mimi Gigi bana, mimi nataka twende tukapambane live. Twende kwenye social media tukapambane pale, huku unakuja kwenye kunipigia simu. Sasa twende tukapambane. Acha uoga. Bana Gigi, mimi nakukubali katika hii vita ya maneno ya mitandaoni. Sasa mbona unakuja huku? Wewe wapambanishe, wapambanishe. Mimi wewe pambanisha, lakini sasa twende kule.